Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 8 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutasoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 107. Nitaanza kusoma ule mstari wa 28. Maandiko yanasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani, nao huwaleta mpaka bandari walioitamani. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Sasa tunaona maandiko haya yamebeba ujumbe mkubwa sana, ambapo Bwana anaenda kutufungua usiku huu na tukawa huru. Kuna mtu anaenda kufunguliwa na mtu anakuwa huru. Maandiko yanaeleza kwa habari ya dhiki, anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida yao. Sasa hiyo ni sentensi ambayo maandiko yanaeleza kwa uwazi sana kwamba watu walipokuwa na dhiki walienda wakamlilia Bwana, Bwana akawaponya ama akawasaidia katika dhiki yao. Kama vile ambavyo wewe unaweza ukawa na dhiki fulani inaendelea kwenye maisha yako wakati huu. Yawezekana ikawa ni ugonjwa, ama yawezekana ukawa umekosa furaha ama umekosa amani. Hiyo kibiblia inasema ni dhiki, ni dhiki. Sasa mara nyingi sana unapoomba ni kitendo cha imani ya kwamba unamhitaji Bwana aingilie kati hiyo dhiki yako. Ndio kumlilia Bwana kwa maombi, kama vile ambavyo tutaenda kumlilia Bwana kwa dakika chache Mungu anazotupa za kumlilia juu ya dhiki inayoendelea ndani ya maisha yetu. Yamkini ndani yako kuna dhiki. Maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana walipoenda kumlilia Mungu kwa dhiki zao, Bwana aliwaponya na shida zao. Sasa anatoa mfano kwa lugha ya picha. Anasema huituliza dhoruba. Dhiki yoyote huwa inakuja kama dhoruba. Tunarudi baharini kwa wale wanaovua, wale wavuvi wanaelewa, dhoruba ikianza baharini, chombo kinakosa mwelekeo, mahangaiko yanakuwa ni makubwa. Wanatamani kwenda kulia, lakini upepo unawapeleka kushoto. Sasa anasema hiyo yote inaitwa dhoruba. Anasema huituliza dhoruba ikawa shwari. Huituliza dhoruba ikawa shwari, kwamba mateso unayoyapitia yamefananishwa na dhoruba. Na mtu mmoja huwa anasema ya kwamba napitia dhoruba kubwa sana kwenye maisha yangu ya ndoa, napitia dhoruba kubwa sana kwenye shule yangu, napitia dhoruba kubwa sana kwa watoto wangu. Ni misukosuko, ni dhiki, ni taabu zinaendelea ndani yako. Sasa Biblia inasema hutuliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Kuna mtu mmoja mwenye imani anayeona hili neno ni la kwake wakati huu wa maombi haya saa 8, utanielewa kwamba ndipo utakapofurahi utakapoona magonjwa yamekuachia. Ndipo utakapofurahi utakapoona hofu imekuachia. Ndipo utakapofurahi utakapoona madeni yanaanza kuondoka kwenye maisha yako. Anasema Biblia, ndipo walipofurahi kwa kuwa dhoruba, ama ndipo walipofurahi kuwa mawimbi yametulia. Naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Sasa hapo lugha ya picha ya bandarini ni kwamba wale wanaokuwa katikati ya vilindi vya maji huko, dhoruba ikiwakuta, huwa kwa sababu ile dhoruba wanang'ang'ana kwenda kwenye direction ama kwenye mwelekeo wa bandari, lakini dhoruba inawavuta inawapeleka sehemu nyingine. Na ndio maana hata unaweza kuwa unatamani kuwa katika amani, lakini unakuta kuna mambo yanakuvuta, unatoka kwenye amani. Unatamani kuwa na furaha kama wengine wenye furaha, unashangaa msongo wa mawazo unakuvuta. Sasa hiyo kinachokuvuta kinaitwa ni dhoruba. Dhoruba ikiondolewa, unapelekwa kwenye bandari uliyoitamani. Yaani unapelekwa Kwenye amani, unapelekwa kwenye afya. Ujue hapa duniani kuna watu wanaishi bila magonjwa. Ujue hapa duniani kuna watu wanaishi kwa furaha. Ujue hapa duniani kuna watu wanaishi kwa upendo. Ujue hapa duniani kuna vitu vinaendelea kwa watu hapa duniani, ni vizuri na ni vyema sana. Lakini kuna mtu mwingine kutokana na dhoruba anaweza kusema kila mwanadamu anapitia changamoto. Mwingine kutokana na dhoruba anayopitia anasema kila mwanadamu anapitia dhoruba. Kumbe kuna watu waliomlilia Bwana, Bwana akazituliza dhoruba zao na wakapelekwa kwenye bandari walioitamani. Ipo nafasi ya wewe kupelekwa kwenye bandari unayoitamani. Ipo nafasi ya wewe kumlilia Bwana katika changamoto, katika mapito unayoyapitia, na Bwana atakupeleka kwenye bandari unayoitamani. Hilo jambo lilolikatia tamaa, iwe ni mahusiano, iwe ni kuoa ama kuolewa, iwe ni watoto, iwe ni afya, Bwana ana uwezo wa kukuondoa kwenye hiyo dhoruba, ana uwezo wa kuituliza hiyo dhoruba. Mwamini yeye. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito. Na Bwana anasema ya kwamba tumuitie yeye katika dhoruba. Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Unao dhiki gani wakati huu? Nataka twende mbele za Bwana ukamlilie hiyo dhiki ambayo inakuzunguka, hayo mateso yanayokuzunguka. Nataka twende mbele za Bwana ukamlilie Bwana muda huu, ukamwambie Bwana, ninakukimbilia wewe. Biblia inasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Biblia inasema kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Ndivyo ambavyo wewe leo utaenda kumlilia Bwana, utaenda kumwambia Bwana, tuliza dhoruba. Kuna dhoruba gani? Ipeleke hiyo dhoruba, mwambie Bwana tuliza dhoruba. Ni lugha ya kibiblia ambayo utakaposema Bwana tuliza dhoruba, mbingu zinaelewa, mbingu zitashusha msaada kutoka patakatifu pake. Malaika watapewa, watakuwa assigned kuja kukuhudumia, kwa maana umeiona hiyo dhoruba na umemwona Bwana ana uwezo wa kuituliza hiyo dhoruba. Kupitia changamoto na kukaa kimya ni dhahiri kwamba huamini, sio mwamini. Maombi ni kielelezo cha kwamba unamwamini Bwana, kwamba hii dhoruba akili yangu imefika mwisho. Mwambie Bwana, hii dhoruba akili yangu imefika mwisho, elimu yangu imefika mwisho, uzoefu wangu umefika mwisho, experience katika hali hii, Mungu aliye hai, imefika mwisho. Nataka wewe unitulizie hii dhoruba, na Bwana anaenda kuituliza dhoruba wakati huu. Nataka niombe kwa ajili yako kwa dakika chache Mungu anazotupa, tutaomba na nataka mtu mmoja arudi na ushuhuda ya kwamba ni nini kimetokea mara baada ya maombi haya. Umrudie Bwana kwa kumpa Mungu tukufu. Kuna watu wengine ghafla magonjwa atawaachia wakati huu. Kuna wengine ghafla amani itaingia kwenye maisha yao. Kuna mwingine hapa ghafla ghafla atajisikia ndani yake furaha, atasikia kicheko tena, atasikia tumaini jipya tena. Kuna mwingine alikuwa anaona kama anakufa. Baada ya maombi haya, dakika moja nitakayoomba, utaona uzima, utaanza kuona tumaini, utaanza kuwa na mawazo ya baadaye, utaanza kuwa na mipango ya baadaye, kwa maana utajua ya kwamba hakika Bwana anaenda kuituliza dhoruba na anakupeleka katika bandari uliyoikusudia. Ni bandari gani? Nataka mambo mawili. Ni dhoruba gani unayoipitia na ni bandari gani ambayo nataka Bwana akupeleke kwenye maombi ya wakati huu saa 8. Haya ni maombi yamekuja kwa wakati ulioamriwa, ni maombi kwa ajili ya mtu mmoja anaenda kufunguliwa na kuwekwa huru. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya rehema na neema. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Roho wa Bwana, ninajua ya kwamba yupo mtoto wako anayepitia changamoto, lakini we Mungu wa kweli unaenda kuiondoa dhoruba, unaenda kumtoa katika dhiki, unaenda kumtoa katika mateso, unaenda kumtoa katika magonjwa, unaenda kumtoa katika msongo wa mawazo. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, upokee uponyaji wako wakati huu. Natangaza wewe unayepitia hofu, upokee hali ya kutokuogopa tena. Ninakuvua vazi la mateso, ninakuvua vazi la masimango ndani ya maisha yako. Ndani yako nasikia kusimangwa katika hali unayopitia. Ninaivua hiyo vazi la mateso yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madeni hayatakuwa vazi lako tena. Ninakuvua katika jina la Yesu. Magonjwa Vazi la magonjwa halitakuwa vazi lako tena. Vazi la kukosa amani halitakuwa vazi lako tena. Dhoruba ninaiamuru itulie leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kwa rehema na neema zako, dhoruba hii e Bwana ukaiondoe kwa mtoto wako huyu, umpeleke katika bandari aliyoikusudia, umpeleke katika ushindi, umpeleke katika neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatangaza ushindi ndani yako, natangaza amani ndani yako, natangaza kuvuka ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utakuwa kama mlima Sayuni, hautatikisika tena. Adui aliyozoea kukutikisa hata kuona tena kwa jina la Yesu. Hautaogopeshwa tena, hautatetereka tena, hautaangamia tena, hautakufa kwa jina la Yesu, bali utaishi, bali uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Magonjwa yanakuachia wakati huu, dhiki inakuachia wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Natangaza giza likuachie, mateso yakuachie, kila roho ya uharibifu ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana kwa maombi haya. Nataka ushuhudie ni nini ambacho kilikuwa kimekushikilia. Nataka ushuhudie vile ambavyo maombi haya yamekuwa ni msaada kwako. Nataka uniambie hali unayopitia na sasa unapitia nini, na kwa kufanya hivyo utampa Mungu tukufu na kumwaibisha shetani. Lakini pia utashika sadaka yako njema ukiwa unapitia hali fulani, ukiwa unapitia dhoruba fulani, unaweza ukashika sadaka yako sasa, umwambie Bwana, sadaka hii ikatulize dhoruba hii isirudi tena. Kama kuna kitu kimekuogopesha, mwambie Bwana Yesu, sadaka hii itulize dhoruba hii isirudi tena. Na kama kuna jambo lilikuwa linakutesa, kama kuna madeni yanakutesa, mwambie Bwana Yesu, kupitia sadaka hii dhoruba isirudi ya madeni tena. Hali yoyote unayopitia, nataka unapoishika sadaka uisemee ya kwamba hii sadaka, hali hii isirudi tena. Na ukipata amani, niandikie, niambie kwamba hii sadaka jambo fulani unalitaja lisirudi tena. Unaposema lisirudi tena, unaruhusu nguvu za Mungu zikupeleke kwenye bandari uliyokusudia, kwamba kwenye hali unayotaka. Fanya jambo hilo kwa imani sasa hivi. Fanya jambo hilo kwa imani sasa hivi, na mimi nitaomba kwa ajili yako. Niambie, nitajie ni jambo gani ambalo hutaki lirudi tena kwenye maisha yako. Nitajie ni jambo gani, kama ni hofu, kama ni magonjwa, kama ni hali ya msononeko, kama ni masimango, kama ni hali ya kukosa kazi, ni jambo gani unatamani lisirudi tena kwenye maisha yako? Mungu wetu ni roho. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Ukifanya tendo la imani, ukifanya tendo la imani, Bwana anaingilia kati. Bwana, ninaona Bwana akiingilia kati, ninaona Bwana akikuponya, ninaona Bwana akiingilia kati kwenye ibada hii. Usikate tamaa, shika sadaka yako iachilie, mwambie Bwana unataka aingilie wapi, na mimi nitaomba kwa ajili yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia hiyo sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.